Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, karibuni tena katika kipindi chetu. Kama ambavyo tumezungumza kwa vipindi vilivyopita, tukielezea namna gani ambavyo tunatakiwa tufunge ili tuweze kupata afya. Huu ni mfululizo wa vipindi vilivyopo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibuni na tukushukuruni kwa kuendelea kututazama na kutufuatilia katika mfululizo wa vipindi hivi. Leo naomba tuanze kuzungumza kuhusiana na vyakula. Vyakula. Na katika vyakula ambavyo tunavyozungumza, tunaelewa kwamba katika tunapokuwa tumefunga, inapofika tunafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo inapofika maghrib baada ya adhana ni kipindi ambacho tunaambiwa tufuturu. Na kwa mujibu wa maelekezo ya Uislamu na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeamrishwa na tumetakiwa tuharakishe kufuturu, lakini tucheleweshe kula daku. Kwa hiyo inapofika tu muda wa kufuturu, tumeambiwa tufuturu mapema. Na hii ni kwa sababu ya huruma iliyopo katika Uislamu. Kwako wewe ambao umefunga muda mrefu, usijicheleweshe kufuturu ukaja kupata madhara katika mwili wako, bali anza sasa kufuturu mapema ili kuepukana na yale madhara ambayo yanaweza kupatikana iwapo tutakuwa umeendelea kuwa na somo kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunatakiwa tuftari. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi na kikubwa ni kwamba kuftari, kama ambavyo watu wanavyofikiri, wanafikiri ile kula chakula kingi ndio kufuturu. Lakini niwaeleze tu kwamba kufuturu ni kile chakula chako cha kwanza unachokula baada tu ya kuwa umefunga. Chakula hiki mafundisho ya Uislamu yametutaka, cha kwanza kabisa ambacho tunatakiwa tule ni tende. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila Muislamu aliyekuwa na nafasi ya kuwa na tende, basi awe na tende na iwe ni chakula chake cha kwanza kwa kufuata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afuturu kwa tende. Na zipo sababu nyingi zinazopelekea kusema kwa nini mtu afuturu kwa tende. Tende kwanza ni chakula ambacho kina virutubisho vya aina nyingi. Ni miongoni mwa vyakula vichache sana katika dunia hii vyenye virutubisho vingi kwa wakati mmoja. Ukiangalia katika tende kuna glucose ambayo ipo katika mfumo wa sucrose. Katika tende kuna fats. Katika tende kuna asilimia kidogo ya protein. Katika tende kuna minerals. Katika tende kuna vitamins. Kwa maana nyingine ni kwamba tende ni sawa na chakula, ni kama mlo kamili uliokamilika kwa binadamu. Na ndio maana utaona hata katika Uislamu, enzi za mitume, enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa vyakula ambavyo alivyovitilia maanani na kuwaeleza watu kuwa navyo katika nyumba zao ni uwepo wa tende katika nyumba. Na nyumba ambayo inakosekana tende, hii ni nyumba ambayo inaonekana kwamba imekuwa ya kimaskini. Kwa hiyo tende ni chakula muhimu sana. Na katika hivi vyakula ambavyo vimo katika tende, hivi aina ya virutubisho viko katika tende ni vyakula ambavyo vina faida tofauti tofauti. Kwa mfano, glucose iliyoko katika tende ni glucose ambayo ni rahisi sana kumeng'enywa. Kwa hiyo mtu unapokuwa umefuturu kwa tende, kitu cha kwanza kitakachotokea ni kwamba ile glucose ambayo ni sucrose, tunaita ni simple sugar, inakuwa ni rahisi kumeng'enywa haraka iwezekanavyo na kuweza kukupa wewe nguvu kwa haraka iwezekanavyo. Tukumbuke tu kwamba chakula hiki tunachokizungumzia, funga hii tunazungumzia sisi, inahitajika isiwe kama adhabu kwako. Kwa hiyo inapofika muda wa kufuturu, jitahidi ufuturu kwa tende, kwa sababu tende itakupa nguvu kwa haraka iwezekanavyo, na mwisho wa siku na wewe uweze kuendelea na kazi zako kwa uzuri zaidi.
Kwa hiyo tende ni chakula muhimu sana. Tunapokuwa tunafuturu, tujitahidi kufuturu kwa tende, kwa sababu tende inakupa nguvu kwa haraka. Lakini tende ina vinyuzinyuzi au ina fibers. Fibers ambazo ni muhimu sana katika mmeng'enyo wa chakula chako, lakini pia kakusababisha kulainisha choo chako. Kwa tunapokuwa tumekula tende, tunakuwa tumekula chakula ambacho kina afya kwetu, chakula ambacho kinakupa nguvu kwa haraka ili kuweza kukusaidia wewe katika kuendelea na funga yako. Kwa hiyo baada ya kuwa umekula tende, sasa unaweza ukaendelea na vyakula vingine. Lakini naomba niendelee hapo kesho ili tuzungumzie kwa undani vyakula vingine ambavyo vinafaa wakati wa iftar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu.